Inasema na alipokwisha wapatia chakula chao, akaweka jagi gundulia la kunywea maji katika mzigo wa nduguye huyo, kisha akanadi, enyi wasafiri, hakika nyinyi ni wezi. Haya, kwa hivyo Yusufu huyu kule tumesoma ile 12, ile aya ya 12, Yusufu huyu ile aya ya 101 tukaona kule yeye ni Muislamu, maana anasema afe akiwa ni Muislamu. Hapa tunaona vile anafanya ila na kuweka jagi katika ile nini kile chombo na kuwaita wenzake ni waizi, naenda ameweka tena anaita waizi. Kwa hivyo inamaanisha ala Muhammadi huyu Yusufu, yani ala ni muongo. Kwa hivyo maneno haya yameandikwa kwa imani yenu Waislamu, si mnaamini ala. Kwa hivyo Yusufu ndiye anaweka ile jagi, Yusufu wenu ambapo nyinyi mnasema ni Muislamu, anaweka ile jagi katika ile gundulia, alafu mwishowe tena anawaambia wale ni waizi, na yeye mwenyewe ndiye ameweka. Kwa hivyo inamaanisha ala Mungu wenu ni muongo. So tumesema hii aya ya Mwanzo 12:101 inasema Yusufu ni Muislamu, naomba nisife bali mimi ni Muislamu. Kwa hivyo Uislamu inamaanisha ala wenu anawafundisha uongo. Yusufu mwenyewe anaweka jagi tena anaita wenzake wezi. Angalia migongano hiyo tu. Haya, migongano ya mwisho, alafu tuachane na hiyo. Sasa tuanze kuingia kwa mambo mengine. Tuangalie Qur'ani 56:77. 56:77. Qur'ani 56:77. 56:77 inasemaje? 77 hadi 78. Angalia migongano ya Qur'ani inasema hivi: bila shaka hiki mnachosomewa ni kitabu kilichokusanya kila anayohitajiwa na chenye heshima, kilichotolewa katika hicho kitabu kilichohifadhiwa kweli kweli, Lauhul Mahfudh. Yani imesema hivyo Qurani 70 50 ngapi? 56 aya 77 78. Bila shaka hiki mnaposomewa ni kitabu, ikikusudia Quran, kilichokusanya kila anachohitajiwa na chenye heshima. 78 ndio ina point. Kilichotolewa katika hicho kitabu kilichohifadhiwa kweli kweli, Lauhul Mahfudh. Haya, tuangalie tena 80 na ngapi? 85 aya 22, maana imetolewa kwenye kitabu. Lakini 85 sura ya 85 aya 21 22 utaona tena imetolewa kwenye kibao. Hapa ni kitabu, pale ni kwenye kibao. Sasa Waislamu sisi tunawaangalieni, hata tunawashangaa katika ulimwengu huu, wakati mnapambia pambia tu kitabu cha Mwenyezi Mungu hakina shaka, sijui hakina nini. Sisi hata tunawashangaa ambao tumekagua kagua hivi vitabu tumevisoma, hata tunawashangaa sisi. Tunasema ni kawaida tu, bamba ngozi vutia kwake. Haya, 85 aya yake ya ngapi? Ili sasa ndio tuje kwa maneno hapa 23 22. 20 na ngapi? Nataka kwenda 21 22. Haya, inasema bali hii Qurani tukufu ilitolewa katika huo ubao uliohifadhiwa na Mwenyezi Mungu. Pale kwenye kitabu, hapo katika ubao. Sasa mtuambie nyinyi wenyewe masheikh na maulama, hii ilihifadhiwa wapi ama ilitolewa wapi? Kwenye kitabu au kwenye ubao? Migongano ziko nyingi, sina wakati wa kuelezea habari hizi zote. Sasa nataka twende moja kwa moja, kwanza tuelewe, dunia nzima ielewe leo. Kwanza Biblia ni nini? Hii kitabu hii mara nyingi huwa anasema na kiboko ya makafiri. Hii kitabu black, red and inside white. Outside you can see, but its cover it is black, which means the darkness, the sin of the world. When you see red here means that this is the blood of Jesus, which is shed on the cross to redeem his people who believe his name as the Lord and our Savior.
When you go inside here, you can see there is white. White means holiness and sanctification, utakatifu. Ndio maana yake. So this book, if you don't have the power of Holy Spirit, you cannot understand this book. That's why you can see most of the time some people, they don't know how to interpret this book. So today I want to tell the world what the word Bible means. Biblia, sikiza nikwambie, neno Biblia ni neno la Kiswahili. Nalo limetokana kwa lugha ya Kigiriki ambayo inajulikana kama Biblo. Kwa nini Biblo? Ilipatikana katika mto Biblo kule Ugiriki, material ile ilikuwa inatengeneza, ikakusanya, ikaweka hivi. Na Biblia hii kwa nini inaitwa Biblia? Ni mkusanyiko wa vitabu, maktaba. Vitabu viko hapa kama Musa na vitabu vitano. Tukianza vitabu vya Musa ni Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Torati. Hizi zote zinahesabika kama vitabu vya sheria. Sasa Musa na vitabu vitano hapa. Tunaelewana? Sasa tunakuja kwa Biblia, watu waelewe Biblia ni nini. Biblia hii unapoiona namna hii ina vitabu 66, ile origin. Kuna Biblia kama zingine African Bible, Jerusalem Bible, Fremantle Bible, ile utakuta vina vitabu 77, ingine 72, 73. Ile ni ile vitabu inaambiwa Eden from the public. Yaani vitabu vingine vimeongezwa, lakini waandishi wa vitabu vile wanakiri wenyewe havina uvuvio. Lakini vitabu 66 ndio vina uvuvio. Tunaelewana? Sasa Biblia imegawanyika katika sehemu mbili, Agano la Kale, Agano Jipya. Agano la Kale liko na usia agano la Mungu na watu wake kupitia damu ya wanyama na sheria. Agano na watu wake wa Israeli ama wale walikuwa katika zama hizo kwa damu na sheria. Ndio unaona wakati ulikuwa kiasi tu apigwa mawe kufa, apigwa mawe kufa. Na vitabu vya Agano Jipya vinahusu mitume wale wa Bwana Yesu na yeye mwenyewe na agano lake la damu, kifo chake msalabani, ndio alizima mambo ya wanyama kuchinja tena. Lakini nyinyi Waislamu bado mwachinja tena. Hiyo ilizimwa hiyo baada ya Yesu tu kufa msalabani. Kusoma kitabu cha Ibrania sura ile ya 9, kusoma vizuri aya yake ya 12, utaona taratibu zile za ibada ya kitambo. Hata kutaka ile maudhui mwenye context, anza Hebrew chapter 9, start from verse number 1. When you reach number 12 to 14, you can get specific clear why nowadays we cannot slaughter animal again, because Jesus is already died for our sins. The most important things for we to do is to believe in him as our personal savior. When we pray, he is ready to forgive us our sins. That's why ndio unaona hii vitabu sasa vinahusu agano. Agano Jipya ni agano la Mungu kupitia damu ya mwanawe Yesu Kristo na wale mitume wake. Mwanzo akawateua 12, mwishowe wale 70 na mwishowe wale 120. Soma wale 12 ni Mathayo 10 aya yake ya pili na ya 4, na wale 70 ni katika Luka 10 aya yake ya kwanza na ya pili, na wale zaidi 120 na unaenda katika ile Matendo 1:15 hadi 20 utapata kazi hiyo. Unaona vile Biblia ni tamu. Sasa Biblia hii ukitaka kujua watu wanaichukia ndio kuichongea, maana hii Biblia from Genesis to Revelation, hii ndio neno la Mungu, na neno la Mungu hata Qur'an yenyewe inakubali neno la Mungu ni Yesu. Na ni kweli Yesu ndio neno. From Genesis to Revelation is the word of God. Even if you read Revelation chapter 19 from verse 13 to 16, utaona Yesu ndio neno la Mungu. Na hata Quran sura ya 4 aya 71, Yesu ni neno la Mungu, tena ni roho wa Mungu. Hapa nafundisha sasa kama mwalimu watu leo waelewe Biblia. Sasa basi, katika Biblia hii ya Afrika hii, hebu tuangalie hapa katika ukurasa wake wa 10 na ngapi? Ukurasa wake wa 15. Tunataka kuelezea watu wajue Biblia leo ni nini. Maana kuna watu wanabeba tu Biblia wajuigi Biblia ni nini. Na ndio unaona wazungu wanaita Bible, Waswahili Biblia. Maana Waislamu wanaikejeli mpaka kuna mahali wengine wanakuambia mimi hata sitaki unisomee Biblia, hebu nipatie aya.
Ambayo inasema nabii wote alipewa Biblia, na wengine wanakejeli hata wanasema bibi analia, bibi analia. Nakwambia Wakristo mna wakati mgumu kukumbana na watu hawa ambao Muhammad wao walisilimisha shetani, wanaabudu pamoja na shetani. Mna kibarua kigumu wa Kristo. Eti neno la Mungu linakejeliwa, eti bibi analia. Sasa elewa nini nimekufundisha leo, uelewe Biblia. Sasa katika hii Biblia ya Kiafrika nataka nikusomee sehemu tu uone muhimu wa Biblia. Hii imejificha wapi hii Biblia ya Kiafrika? Where is it? African Bible. Nataka nikusomee uone Biblia ni nini. Ni rekodi hata ndio hii hapa imejificha hapa tu. Nikusomee kitu hapa. Nafikiri unaelewa. Sasa leo ujue Biblia ni nini. Nimekuambia ni mkusanyiko wa vitabu, alafu ujue ni kitu gani. Hebu tusome hivi. Inasema hivi, Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 15 inasema Biblia iliyofungwa hapa katika juzuu moja ni kutolewa kama kitabu kimoja kizuri. Kwa kweli ni maktaba nzima ya vitabu tofauti. Unasikia? Ni mkusanyiko wa maandishi ambayo yamekuwa na ushawishi wa kina kwa wanadamu katika milenia mbili zilizopita na ambayo hadi leo hii haujapungua umuhimu wake. Kwa Wakristo, Biblia ni rekodi ya Mungu anayesema na watu wake katika vizazi mbalimbali. Ni neno la Mungu kwa ajili yetu leo, neno la Mungu kama ilivyopokewa kwetu kiaminifu na wazee wetu na kuandikwa kwa mikono yao. Hai, mababu zetu akikusudia leo ushaelewa Biblia ni nini. Sasa ndio nataka leo nikufundishe kitu sasa. Nikufundishe kitu mpendwa mtazamaji, msikilizaji. Katika Biblia si eti kitabu tu ni hivi hivi vile unachukulia. Katika Quran kwanza, unaona? Katika Quran mwandishi yani ambaye anazungumziwa hapa ni Muhammad. Na ukisoma Quran sura ya, nakwambia niko makini sana. Quran sura ya 7 aya 157 inasemekana nabii umi asiyejua kusoma wala kuandika. Kwa hivyo bila shaka Muhammad hahusiki na kuandika Quran, maana hakujua kusoma wala kuandika. Muhammad hakujua kusoma wala kufanya nini? Kuandika. Sasa kama Muhammad hakujua kusoma wala kuandika, swali inakuja kwenu. Swali inakuja nini? Kwenu. Ni nani mwandishi wa Quran? Kama Muhammad ndo nabii wenu, mtume wenu wa ala Mungu wenu, na yeye hakujua kusoma wala kuandika, nani aliandika Qurani? Hiyo ndo swali naanza kuwauliza Waislamu leo kabla mjaanza kutetemeka. Ni nani mwandishi wa Qurani? Sasa waandishi wa Qurani, nimekuambia leo tunaenda taratibu tu. Kuna Waislamu wengine wakikuta hujui chochote wanakuambia Qurani iliandikwa na Mungu mwenyewe kwa mkono wa malaika, sijui kashushwa, sijui kafanywa nini, kashushwa katika pango la Jabali Hira. Leo nataka kupruvia you are wrong. Waandishi wa Qurani ndio hawa hapa. Leo ujue waandishi wa Qurani. Katika kitabu cha maisha Nabii Muhammad hichi hapa. Unajua kuwa mwaminifu ni nzuri. Mwenye kupinga aje apinge, agombane na vitabu vyake na kiongozi wake wa kidini Sheikh. Si mimi, mimi ni kusoma tu. Mwandishi wa Qurani. Haya, tuangalie waandishi wa Qurani. Inasema hivi katika ukurasa wa 8 kipengele chake cha 3 inasema hivi: mtu awali aliyejifunza kusoma au kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Hab bin Humaya, babu yake Bwana Muawiya, aliyejifunza kwa watu wa Yaman, na yeye akaja kuwafundisha waliotaka kujifunza waliotoka katika mji wa Maka. Wakati mtume alipopata utume, walikuwako watu 6 tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika. Wanne katika hao waliingia katika Uislamu wakawa ndio waandikaji wa hai. Yaani haya wanne. Sasa hawa wanne ni wakina nani? Aya za Quran. Watu hao walikuwa ni Saidina Abubakari, huyu anajulikana sana huyu, kwa swahaba Bwana Muhammad mkubwa, tena mke wake Muhammad, huyu ndio babake Aisha, mke wake mdogo Mtume, na kufafanulia zaidi ndio jue masuala haya ya dini ni yangu. Saidina Omari, Saidina Uthman na Saidina Ali. Hao ndio waandishi. Kwa hivyo ile mambo ya kudanganya, ho Qur'ani iliandikwa na malaika, mtadanganyana huko msikitini.
Lakini kwa watu werevu wenye kufukua buku na kufanya utafiti na kuchimbua na kuchimba chimba, Qurani iliandikwa na watu wanne. Majina yao nimewataja, kina Saidina Ali, Uthman, Abubakari na wakina nani hawa? Hawa wametajwa hapa, Uthman, Saidina Ali, Saidina Omar na Abubakari. Hiyo tumesafisha, tumeachana nayo. Sasa swali nakuja hivi, kama hawa ndo waliandika, waliamriwa na nani na waliambiwa na nani na waliongozwa na nini? Maana waandishi wa Biblia, maandiko katika Petro wa pili 1:21 nasema, maana wanadamu wakunena yaliyotoka kwa wanadamu, maana walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho wa Mungu. Hawa kina Abubakar, wakina Ali, Uthman waliongozwa na nani na waliamriwa na nani? Hiyo ndio swali tunawakuulizeni leo. Sasa angalia waandishi wa Biblia, ujue hichi kitabu cha Mungu, hapana cheza na hichi. Tuangalie katika Kutoka 17:14, Kutoka hiyo ujue sasa mwandishi wa Biblia. Tuangalie 17 Kutoka 14. Hapana cheza na Biblia. Hii ni kiboko ya makafiri, narudia sana. Inasema hivi Kutoka 17:14 inasema, Bwana akamwambia Musa. Unasikia ni Mungu mwenyewe anamwambia Musa. Pale kwa kina maswahaba Bwana Muhammad hawakuambiwa na mtu. Labda ni Muhammad mwenyewe ndiye aliwaambia, lakini si Mungu wala si Roho wa Mungu. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitafuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Kwa hivyo tunamuona Musa anaandika Biblia, naye mwandishi huyo wa kwanza. Wako wengi tu, akaenda kutajia tu wachache. Tuangalie pia katika kitabu hiki cha Isaya 8:1. Isaya 8:1. Isaya 8:1. Tunataka kuisimamisha Biblia ndiyo iwe kitabu cha Mungu. Hii mambo ya Qur'an bure kabisa. Twende, inasema hivi. Isaya 8:1. Bwana akaniambia, unasikia ni Bwana anamwambia, ujipatie ubao mkubwa ukaandike juu yake kwa kalamu ya binadamu, kwa Maher-shalal-hash-baz. Kwa hivyo nani? Isaya. Hatujaachia hapo, tuende katika Yeremia 36 uone ni amri ya Mungu. Hawa watu walikuwa wafanye mambo ovyo ovyo tu, wetu wameambiwa na maswahaba Bwana Muhammad kuwachunguza katika vitabu vingine na riwaya ile ya Qurani ya Omar Mayunga. Unaona hata wengine walikuwa ni walevi na wengine hata walikuwako wanafanya nini? Hata wanasema wakati wameingiwa na shetani mtu eti waepukwe. Haya, 36 Yeremia 2 inasema, toa gombo. Unasikia? Acha nianzia aya ya kwanza. Ikawa katika mwaka wa 4 wa Yoakim mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, neno ili likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana. Unasikia, kutoka kwa Bwana kusema, toa gombo la chuo uandike ndani yake maneno yote niliyokuambia juu ya Israeli na juu ya Yuda na juu ya mataifa yote tangu siku ile niliponena nawe, tangu siku ya Yosia hata siku hii ya leo. Haya, Yeremia naye unaambiwa, naye anaambiwa na nani? Na Mungu aandike. Wako wengi tu, lakini nitakuonyesha tu mifano. Twende kwa Habakuki. Habakuki 2:2 inasema hivi, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika ubao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Bwana naye akamwambia. Sasa Waislamu, bado swali linakuja kwenu, na hii ni nzito kwa mashekhe, maimamu, maulama, ustadhi, Waislamu wote. Nafikiri mnatazama dunia nzima. Muhammad aliambiwa andike na nani? Kwanza tumeona Muhammad hata hayuko, yeye hakujua kusoma wala kuandika. Nimesema nini? Quran sura ya ngapi? Sura ya 7 aya 157. Iko wazi mashekhe, mnajua, hata ustadhi nyinyi mnajua hiyo aya. Muhammad hakusoma wala hakujua kuandika. Maswahaba wake tumeona ndio wameandika. Waliambiwa na nani? Kwa hivyo unaweza kuona hukuhusika. Tuache, wako wengi ndani ya Biblia.
Tuangalie pia Mungu mwenyewe ana participate kutia muhuri kweli hichi kitabu chake. Je, Mungu alihusika kuandika katika Biblia? Ndiyo, alihusika. Kutoka 24:12. Najua Waislamu nyinyi msipofundishwa hamtaelewa, na hata mkifundishwa bado hamuelewi. Yaani mimi nawaekaga nyinyi ni grupu ya Mafarisayo na Masadukayo. Tunaenda tunasema hivi. Kutoka 24:12. 24:12 inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe, ile sheria na hiyo amri niliyoandika. Yaani nini niliyoandika uwafundishe. Yaani Mungu aliandika. Kazi ya Musa ilikuwa kuchukua zile mbao mbili tu kuchonga. Baada ya kuchonga Mungu akaandika mwenyewe. Na hata ukisoma pia kitabu kile cha Kutoka 31 aya 18 Mungu kaandika. Haijaishia hapo, hata hiyo Kutoka 32 15 16 Mungu kaandika. Ushaona sasa? Sasa ni wapi Mungu aandike ndani ya Qur'an ndio tuamini ni kitabu cha Mungu? Nakwambia Waislamu mna kibarua kigumu katika hii dunia hii. Waislamu mna kibarua kigumu katika hii dunia. Wapi Mungu kahusika kaandika ndio ni kitabu cha Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, Jehova Jire, Jehova Rafa, Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi. Wapi aya itoke ndani ya Qur'an? Kunyeshe mvua ya tende, watu wote wa mkoa wa Pwani wakule paka zitoke kwa mapua. Kutoke aya eti Mungu amehusika kuandika Qur'an ndio ikuwe kitabu cha Mungu. Hakuna na haitakuwa. Haya, angalia kitabu hichi ni chenu hichi. Tuangalie kama kweli ni kitabu cha Mungu. Tuangalie katika hii sura ya 7 aya hiyo nimewasomeeni ni ya 50 na 157, lakini huku kwa Waahmadiyya tafsiri hii ni 58. Tunatafuta neno huyu nabii umi ambaye ni nabii wenu Muhammad. Hicho kitabu aliko nacho kinatoka kwa Mungu ama kitoke kwa Mungu? Hichi hapa, msiseme nasingizia. Hichi hapa Qurani yenu hii. Hii si Biblia. Jua Waislamu wana uongo, sijui kuna Biblia zingine ama kuna Qurani zingine si zetu. Ngoja niwaambieni, Wakristo wote wanajua Qurani ni zenu. Sipokuwa kitu Wakristo hawajui, nyinyi mmegawanyika, mna madhehebu Suni, Shia, Waahmadiyya, Ishmailia, ziko nyingi tu, karibu 72, lakini hiyo ni siri, hamtaki watu wajue. Mnapenda kuingilia tu Wakristo wamegawanyika, Wakatoliki, Wasabato, Waanglikana, Wapentecostal, hivyo sawa. Lakini nyinyi kwenu pia huko mwangalii. Sasa ndo nakwambia Qurani yenu hii ya Waahmadiyya sasa hii. Sasa tunataka kusoma neno maana ya nabii aliye humi. Wacha nikusomea hapa katika ukurasa wake wa 303 na fafanuzi ya aya 158, lakini katika tafsiri zingine ni aya 157. Inasema hivi: ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno umi maana yake ni anayehusiana na mama, yani asiye na kosa, kama alivyo mtoto anayenyonya kifuani pa mama yake. Neno hili pia maana yake ni mtu asa Mwarabu asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu. Haya, asiye na kitabu umi pia ni mtu asa Mwarabu asiyekuwa na kitabu kisichoteremshwa na Mwenyezi Mungu. Qurani yenu hii. Kwa hivyo hii haijateremshwa na Mwenyezi Mungu. Tuachane na hiyo. Tuangalie kitabu hapa cha Baruani sura ya 6 aya 20 mara moja. Najua leo ni kuchambua vitabu tu, kuchambua vitabu peke yake viseme. Maana maneno mengine ya mdomo hapa, Waislamu wataanza visababu. Oh, sasa oh, sijui nini. Hakuna cha hiyo. Wewe ukilalamika shauri yako. Sisi tumesoma vitabu vyenu vya waandishi ni wenu. Ndio mara nyingi nawaambia Wakristo hata msijali, mashehe hawa Waislamu ni wazuri sana. Sio wachukie. Kama sio wangeandika hivyo vitabu sisi hatungejua. Lakini sasa unaona tumejua. Angalia. Nasema yani hii ni kauli Qur'an sura ya 6 aya yake ya 20. Tuliowapa kitabu wanajua ya aya kama walivyojua. Hebu tuangalie tu tafsiri yake kidogo. Tuliowapa vitabu vya mbinguni Wayahudi na Wakristo. Kwa hivyo inamaanisha hii vitabu ni vya mbinguni bwana. Kwani mbinguni nani anakaa huko kama si Mungu na malaika wake na Yesu? Hii hapa hii. Tuliwapa vitabu vya mbinguni wakina nani? Wayahudi na Wakristo. Kutoke haya Kwenye Biblia ama vitabu vingine eti Korani ni vitabu vya mbinguni. Lakini angalia, hichi ni kitabu cha Waislamu, lakini kinagusia kwamba tulipewa kitabu cha mbinguni. Kwa hivyo hii kitabu ni cha Mungu. Mambo ya kusema oh, sijui Torati iliharibika, Torati iliharibika, leo niwaonesheni Torati hii hapa, hii Torati 4:44. Leo nataka kuonyesha Torati. Kama unadanganywa huko Muislamu iliharibika, hii hapa hii Torati 4:44 inasema hivi. Torati 44 inasema hivi: na Torati ya Musa aliyewawekea wana wa Israeli ni hii. Gani? Hii hapa hii. Kwa hivyo ile Muhammad anawadanganya ilifutwa, eti haipo, hiyo ni yake kujipigia debe na mashehe kujipigia debe, ndo waache Biblia, waame Ukristo wajiunge na Uislamu, hiyo ni uongo. Torati ya nani? Ya Musa. Torati 4 aya yake 44 inasema, na Torati ya Musa aliyewawekea wana wa Israeli ni hii. Ipi? Hii. Gani? Hii hapa hii. Na hii mambo ya kusema eti ilifutwa ikabadilishwa, Waislamu ni waulizeni swali. Iliyofutwa ikabadilishwa, na ulizeni swali kuanzia leo. Unajua kama utasema kitu ni fake, ni lazima ulete original. Useme hii ndio original, hii mnayo wa Kristo ni fake. Hatujaiona tangu kuzaliwa mimi eti Waislamu wameleta ya kwamba hata hiyo swali tumeulizwa sana ni kwa Muislamu, leteni original, hata hatuleti. Si ni kusema tu oh, iliharibiwa, oh, ilibadilishwa, oh, imetoa mkono. Hapana. Hizo ni kejeli za shetani. Mahakamani ukienda ukisema kitu ni feki, hata judge ama koti nakuuliza leta original. Sasa hizo mbwembwe tu za kusema Torati Torati, Hata katika Korani nasema oh, Musa alipewa Torati. Ukiangalia katika Korani hakuna Torati. Isa alipewa Injili. Ukiangalia Injili hakuna. Oh, sijui Zaburi Daudi hakuna. Vitabu vyote Zaburi, Injili, Torati na vitabu vya manabii vinapatikana hapa, vimehifadhiwa. Ndio maana inaitwa Biblia Maktaba, library in English we call it. So vitu kama hivyo. Sasa kwa kuenda kufafanua kwa kuidhibitisha Qurani hii si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mungu haezi kushare kitabu chake na majini ama haezi kushare kitabu chake na mashetani. Hii ndio kitu tunataka tujue kuanzia leo. Qurani iweze kuwa ni kitabu ya Mungu. Nimesema kabla sijamaliza hapa, lazima nitathibitishia dunia hii Qurani sio kitabu cha Mungu. Ahezi kushare kitabu chake na majini. Hebu sikia vile majini yanavyosema hapa. Inasema hivi, kitabu cha asili ulimwengu wa majini, hichi hapa, msiseme ni maneno yangu. Majini yenyewe yanasema hii ni kitabu chao. Inasema hivyo, ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu ya kuwa ni dini ya majini. Hatupingi, yani ya wapingi. Kweli dini ya Uislamu ni ya majini. Kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu, wala hawana kitabu ila Korani. Unasikia? Na hawana mtume ila Muhammad. Umesikia? Mungu haezi kushare kitabu chake na majini, na majini hao ni mapepo wachafu, ndio wale mashetani waliofukuzwa kutoka mbinguni. Ukisoma kitabu hichi cha asili ya majini sura yake 23 utaweza kuona jini ndio huyo huyo shetani. Hakuna cha kusema eti hawa ni wazuri, hawa ni Waislamu, hawa ni Waislamu, sijui. Hapana. Hichi kitabu chenu hichi hapa. Jini ndio huyo huyo ndio shetani. Tena imeuliza kama swali hapa hivi, ikauliza kama swali katika sura 23. Imeulizwa swali nzuri sana, 21, 22, 23. Kauliza swali hili niwadhibitishie wale Waislamu wenye kudanganya danganya. Hii hapa maswali na majibu kuhusu majini. Je, Ibilisi ni jini au malaika? Ni jini anayetokana katika jamii ya kijini, aliyokuwa ni mkuu wa majini na baba wa majini. Haya, Waislamu mpo, si mimi. Kwa hivyo hii kitabu hizi kwa ya Mungu Qur'an ambayo inashewa na majini, kitu kama hiyo. Ukisoma tukiendelea kuangalia zaidi hii kitabu hii, Muhammad mwenyewe anakiri aliyemtokea ukurasa wake maisha wakeze mtume wakubwa na wanawe, ukurasa wa 12. Muhammad anakiri aliyemtokea katika pango la Jabali Hira ni nani? Ni shetani. Anakiri mwenyewe hapa, anasema ya kwamba takusomea tu kwa ufupi. Basi mtume akafika akafanya ofa, akarejea kwa mkewe, akamhadithia pale pale oma kubwa Kabisa ikamshika, akataka afunikwe manguo, mara akawa anatetemeka kwa nderema na anaweseseka na kusema, nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga. Unaona vitu kama hivi. Hasa vitu kama hivi, Muislamu tunapokusomea vitu kama hivi usione ni vyetu. Ukiangalia hapa katika habari zilizompata Nabii Muhammad katika vitabu hivi vya wasomi wakubwa wa Kiislamu utasikitika sana, mpaka hata utasema hii ni mambo gani? Hebu nikusomee sehemu moja hapa, Muislamu wewe ambao umejaa chuki tu bila kufuatilizia huyu bwana anasema nini ama anatufundisha nini. Hebu angalia, huyu alikuwako ni mke wa Muhammad. Muhammad alipotoka pale pangoni, Bi Hadija alihangaika sana kutafuta atamsaidiaje mume wake. Angalia, nitakusomea habari hii afu nitakwambia ilitoka wapi. Hadija alipewa kipande cha karatasi na mganga mmoja ili ampe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama hali hii iliyomfikia Muhammad ingesababishwa na ugonjwa wa kichaa, basi atapona. Hadija aliporudi kwa mumewe akamkuta anasoma Qur'an. Hadija akamchukua akaenda naye kwa yule mganga. Walipofika kwa mganga akafunua mgongo wa mtume akaona muhuri wa utume huko katika mabega mawili. Haya, niambie, habari hizi mnazipata katika vitabu vifuatavyo. Wasomi wa Kiislamu, msione naongea mambo yangu hapa, ni ushahidi na utafiti wa hali ya juu, si mambo ya kubahatisha. Sikiza vitabu hivi, mahali hizo vituko vyote kunatendeka, muhuri wa uganga, mahali Muhammad alipelekwa kwa mganga. Alafu uniambie mganga nusiaje na nabii kweli wa Mungu? Na kama alienda kwa mganga, je, maneno yanasema yanatokana na Mungu wa kweli, ambaye Mungu wa kweli hana time na waganga? Amekataa uganga na uchawi kwa watu wake. Angalia vitabu hivi vinapatikana kwenu tena kwa wasomi wakubwa. Inasema hivi katika kitabu cha kwanza kinaitwa Tarikhul Khamis, juzi ya kwanza, ukurasa wa 284. Asirtul Alabia juzuu ya kwanza ukurasa wa 243 na Asiriatun na Bawia juzuu ya kwanza ukurasa wa 83. Ndiyo habari hizi. Hebu niambie kama maneno haya mtume wenu yeye aliyanena kweli na yanahusiana na mambo alienda kule kweli yanatokana na Mungu. Wacha hivyo, kuna vipengele kadhaa hapa ambavyo vinatuonesha wazi. Tuangalie hapa ukurasa wa 72, uangalie 74, uangalie maneno haya ambapo huyu ni nani huyu? Anakubali Uthman alikuwa swahaba mkubwa sana.